Bana Ruaha hali hohe hahe.
Hohe hahe. Imetepeta.
Uharibifu wa mazingira, hali inazidi kuwa mbaya. Ni mto Ruaha wafikisha miezi mitatu bila kutiririsha maji hata tone moja, kwa kukauka kabisa. Kau Ruaha, ule mto Ruaha miezi mitatu hata tone.
Hujatiririsha maji.
Wewe unalia nyumbani kwako maji hayatoki, mto wenyewe wa Ruaha umekauka. Wafugaji wabuni njia mpya kuingiza mifugo bonde la Usangu na Ihefu. Sasa wanaingiza usiku kwa usiku kulisha. Zaidi ya ng'ombe 430 wakamatwa usiku mnene bonde la Usangu. Wanani hao ng'ombe? Tutuambia. Uvamizi mto Ruvu warudi upya. Ng'ombe wagawana mito Mngazi, Mgeta na Dutumi kuikausha.
Hivi mara ya mwisho maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais si alisema wapite hata juu kwa helikopta, kwa miguu, kwa nini waende wakaangalie nini kinachoendelea, kama watu wamechepusha wakarekebisha.
Unakumbuka tena alituambia wakuu wa mikoa wa Pwani na wapi? Waende wakablock. Wakuu wa mikoa wa Pwani na Dar es Salaam waliambiwa waende waka block.
Ndio. Ndio maelekezo ya mwisho hayo niliyosikia kabla hajasafiri.
Kabla hajaondoka Mheshimiwa Rais.
Tena sikiliza vizuri, akasema na maana binadamu mimi nawajua, alisema katika muktadha huo kwamba mimi najua watu walivyo.
Ehe. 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 Ndio.
Hawa watarudi tu hawa.
Alisema maneno hayo.
Unaweza kuwa ulipita wiki iliyopita, wiki hii ukakuta mambo tofauti.
Kwa nendeni mkaangalie, muondoe blocks zote.
Ndio.
Jamvi la habari.
Sasa watu wanashirikiana na walinzi waliokuwa dhamana. Kwa hiyo wafugaji wanaambiwa usiku mnaingiza ng'ombe mnakula usiku kucha, mkiamka asubuhi mnakuta vinyesi tu.
Ndio hii hapa. Ndio hii hapa.
Yaani asubuhi mnakuta vinyesi tu, ng'ombe muone.
Tunasawazisha.
Hii hapa. Wanasema kwamba wafugaji wabuni njia mpya kuingiza mifugo bonde la Usangu na Ihefu.
Se.
Sasa wanaingiza usiku kwa usiku kulisha.
Jana nilidukua mazungumzo ya mmoja wakati wa wafugaji ambaye ng'ombe wake amekamatwa hapo.
Au 430.
Nikadukua maongezi yake.
Ehe.
Wanasema wanataka yani kama wanaomba po sasa. Sema imekuwa mateso.
Kweli?
Wanasema tumechoka. Vita ni kali. Tunafanyaje?
Eti vita ni kali. Sasa vita ni kali, maana yeye mmetutia katika nani hali ya hatuna maji.
Hapa anasema kweli jamaa tunawapa, hapa jamaa anasema kweli bwana tunawapa jamaa hela, tunaingiza mzigo usiku.
Mmetutia wanza nzuri sie.
Sasa ng'ombe zitakufa njaa mzee, analalamika. Alafu ana lafudhi yule.
Kwa ng'ombe zitakufa njaa mzee. Sisi tukose maji.
Ana lafudhi. Ana lafudhi moja hivi.
Analafuzi
Ana lafudhi moja hivi.
Moja hivi.
ukajua huyu wa wapi.
Huyu ni
Sasa anasema sasa mimi ni au 375 tu. Tuko wengi.
Hebu fanya 375 mara 80.
Anasema tuko wengi sasa tunateseka sana. Haya mambo ya ushoroba umetoa wapi haya?
Si ndio lita 80 ng'ombe mmoja?
Mambo yenu ya ushoroba si yanatutesa.
Zamani.
Anatutesa.
Eh?
Sisi ng'ombe zetu zikale wapi? Nimedukua mazungumzo mimi.
Ebane.
Ah, basi kuna Ntimbange Musa sema Ntimbange ipo.
Sio mchezo. Kuna mtimbange.
Ebane, kwa wanaomba po sasa.
Timbange ipo.
Shughuli ni pevu.
Yaani inabidi sasa hivi Musa mama niwaambie ni kama tufike mahala sasa tukubaliane kwamba ng'ombe tule tukizingia tutafune tu sasa. Kama tuishi.
Kwamba ng'ombe zikiingia kule
Maki jamaa issue ya hela sio kesi. Wanasema sisi yani kulipa sio kesi kabisa.
kulipa ili ng'ombe zao
Zipate maji.
Yani mambo yenu, yani issue ya fine wao sio problem kabisa.
zipate
Mzigo wanao.
Niwekee tu faini yako.
Tunafanyaje tu?
Tunasawazisha.
Maki sheria nao wanayo.
Kwamba sheria ya nini?
Ya kupita pita huku kulisha ng'ombe zao kama wanalindwa hivi.
Inawalinda sheria.
Lakini inawabana vile vile.
Wanyama wana haki zao pia.
Yaani
Lakini
Inawabana.
inang'ata na kupuliza.
Kwa hiyo kuna kila haja sasa. Yaani kuna kila haja ya makusudi sasa ku review sheria kuhusiana na swala zima la ufugaji.
La ufugaji.
Kwa sababu huyu bwana anasema hivi, nyinyi Tanzania mnajigamba ni nchi ya pili sio ya tatu kwa ng'ombe wengi. Sasa mbona mnatutesa?
Eh?
Yaani nyinyi mnajigamba kwamba ni nchi
Mna ng'ombe wengi na nini na mifugo. Sasa mbona mnatutesa wafugaji? Hizo namba mnajivunia alafu mnategemea ng'ombe hizi zinatoka wapi? Mfugaji
Ndio sisi tunaenda kulisha huko sasa ili waendelee kustawi.
hebu anasema hebu tukae chini tuongee.
Hey. Na wafugaji wana nguvu bwana.
Kwani sisi tunatamba kweli tuna ng'ombe wengi sisi au hamjui?
Ng'ombe ni
Ni kweli.
Ndio.
Baada ya Botswana sisi tunakaa tunalinga hivi.
pesa, chumvi, ng'ombe ni pesa.
Si ndio?
Hatari.
Ndio, baada ya Botswana, maana
Ng'ombe ni mali.
Sisi tuko hapa.
Botswana imefika wakati ng'ombe ni wengi kuliko hata watu.
Tatu bora tupo sisi.
Yaani ng'ombe ni wengi kuliko hata wanaowamiliki.
Sasa hizi ng'ombe nyinyi mnazoringia ringia huko. Lakini sisi tujiulize, kwani hizo ng'ombe nyingi tulizokuwa nazo ni namba tu, kwani kuna tija? Afa anakwambia nyinyi mtaki kula njaa, mtaki kula nyama eh?
Nyinyi mnakula nyama mjini huko mnasawazisha.
Anauliza mtaki kula nyama?
Anakupelemba.
Sasa mtaki kula nyama.
Anakupelema.
Namsikia mimi mdukua tu mimi kabisa je mimi.
Hamtaki mishikaki eh?
Namsikize tu anaongea hivi.
Amtaki mishikaki.
Hamtaki mishikaki ya nundu nyinyi.
Hamtaki mishikaki.
Amtaki T-bone steak.
T-bone. Hamtaki barbecue.
Nyinyi si ndio mnafika mahotelini mna barbecue nyinyi kila weekend.
Kila weekend.
Hamtaki supu ya koromero nyinyi.
Mnachoma nyama tu. Haya,
Nyinyi mnafikiri zinatoka wapi hizo?
hamtaki kongoro.
Unaona bwana?
Hamtaki paya nyinyi.
Supu ya koromeo.
Paya.
Hamtaki paya nyinyi.
Amtaki supu ya ulimi.
Supu ya mkia.
Tunasawazisha.
Haya, chezeni tu.
Tuchezeeni nini? Lakini sawa, pamoja kwamba tunataka vitu vyote, lakini huku mjini hali imekuwa mbaya, hatuna maji.
Ndio.
Hizo vyanzo huko mmeviharibu.
Nyama tutakuwa
Nyama kweli tamu, yani wala sikupingi, nyama ni tamu, lakini na maji pia ni muhimu,
lakini maji
Kwa sababu wakati mwingine nyama tunatengenezea supu.
tunayahitaji.
wachague nyama ya kuoga.
Sasa tunatengenezaje supu wakati maji hamna?
Maji hamna.
Mtihani.
Tunasawazisha.